Wachokonozi.
Halo, halo, mambo vipi? Hii ni Wachokonozi katika mfululizo wa mada tofauti. Asi tunaendelea suala zima la urithi.
Mm.
Hakuna maisha bila urithi.
Yeah.
Particularly tunaongelea nyanja nyingi tu, tumeongelea kipindi cha nyuma lakini kuhusu urithi wa uchumi na mambo ya utajiri.
Mm.
Sasa huu urithi unakuwaje? Na tukadokezea mambo ya elimu kwamba elimu yetu hii bwana imekuwa ni elimu ambayo tumeambiwa tuna mzazi amewekeza pesa zake, amesomesha mtoto kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu kwenye private sectors, kwenye shule hizi za private, katoa mamilioni ya fedha akitarajia mtoto yule atapata kazi na kujikomboa na kupata urithi wa elimu.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Sasa inakuja kuwa tofauti. Urithi huu una maana na tuwalaumu tusiwalaumu, na kulaumu maana yake nini? Hem, tuendelee, inakuwaje hapo?
Kwanza ndo ile nilisema kwamba wazazi walikuwa wajinga. Kusema wajinga haina maana tunawatrash, ila tunasema uhalisia uliopo, kwa sababu nadhani tulikuwa tunazungumza hapa kwamba elimu kwetu Afrika hii ya kuja kusoma darasani haina zaidi ya miaka 90 toka imekuja. Kama imezidi sana ni 100, haina zaidi ya hapo, kwa sababu ni mfumo tulioletewa.
Imezidi mno.
Sisi tulikuwa tunaenda jando na unyago, basi tunafundishwa miti, dawa, kuishi na watu, kutibu mifugo and so forth.
Namna ya kupambana na wanyama.
Yeah, namna ya kuishi, kutiririka na ulimwengu.
Okay.
Sasa huu mfumo wa shule, wazazi wengi si kwamba wamewekeza hela, wametupa hela, kwa sababu hela walizowekeza kwenye karo wanazosema wamewekeza hazina return sawa na walichowekeza.
Okay.
Hata watoto wanaosoma, watu wanaosoma shule, kitu wanachowekeza hakina return sawa na ulichowekeza. Degree unayopewa chuo kikuu haina return sawa na ulivyowekeza kuisoma, kwa sababu umesoma labda karo mpaka unamaliza chuo kikuu, labda unadaiwa labda milioni 50 na kitu au 60, eh? Lakini unaenda kufanya kazi, unapangiwa kazi, mshahara unalipwa milioni au 600,000 au 800,000. Lini utarudisha milioni 60 ambayo umesomea? Hapo bado hujaweka makato and so forth.
Parefu. Naam.
Kwa hiyo wazazi, hiyo elimu wanavyosema elimu ni urithi, elimu sio urithi. Hii elimu ya shule, kwenda kusoma shule mpaka vyuo vikuu sio urithi. Ule ni ujinga, yani unalipia mtoto awe mjinga, kwa sababu elimu sio urithi, elimu ni biashara. Shule zote sasa hivi elimu ni business. Anayefaulisha sana ndiye anayepata wateja wengi.
Lakini hiyo bidhaa ambayo unapewa,
Haina thamani na hela uliyoweka,
lakini pia unaenda kumuuzia nani?
na unaenda kumuuzia nani? Pi d square over 4 unamuuzia nani? Umeona? Kwa hiyo tunapozungumzia hakuna maisha bila urithi, kwanza elimu inatakiwa tuitoe kwenye urithi hii tunayosoma shule, maana haina chochote, haileti, haiwafanyi watu kujipambanua katika maisha.
Sio urithi.
Umeona bwana? So ndio maana tuna changamoto tulizonazo, kwa sababu elimu tulionayo inatufanya kuwa consumers, walaji tu, sio wazalishaji. Kwa hiyo elimu hii haina maana kwenye urithi wetu. Elimu yetu yenye maana ya urithi ni elimu ya jando na unyago, kufundishana mbinu na kanuni kuu za ulimwengu tulizonazo, kujiconnect na ulimwengu, kujifungamanisha na ulimwengu.
Okay. Kujiconnect, kujiungamanisha. Okay, yeah.
Lakini hizi sijui go school daddy nini nini, hamna kitu.
Triangle.
Yes. Kwa hiyo maisha yetu kama hayatarudi kwenye mfumo wa jando na unyago, hatuna maisha.
Naam, naam. Lakini kiuhalisia tuangalie kwa ulimwengu unavyoenda, hivi unahisi ni kitu rahisi kurudi kwenye tamaduni hizo?
Yes. Mbona Wamasai wajaondoka kwenye tamaduni zao?
Wapo wachache ambao wana
Ni wachache, lakini bado wana tamaduni zao wanaziishi.
pamoja na kuwa na mali na magari.
Yes, bado wana tamaduni zao. Unajua sisi hususan wa Afrika na sijui hususan wa Tanzania ni malimbukeni wa vitu visivyokuwa vyetu. Vitu vyetu vya asili tunaona ni ushamba.
Kumbe sio kweli.
Kwa hiyo ni hata watu kuingia kwenye dini au kuingia kwenye dini kwa sababu wana akili timamu, ulimbukeni. Umeona? Shobo.
Okay.
Unajua Waafrika ni jamii ya watu wenye shobo shobo. Na wale kama sisi wa Tanzania, mziki wetu taarabu, bongo flava, singeli. Shobo zinafanya tunaingia kwenye amapiano.
Ni shobo zile.
Shobo, yani ni watu wa shobo shobo wa Tanzania.
Tunashobokea mambo ya watu.
Mambo yasiyokuwa yetu, tuna shobo nyingi. Alafu tunaona ni ujanja. Hata watu kwenda shule hizi, sijui shule ni shobo, kwamba unaona cha kwako hakina thamani, cha yule ndio kina thamani.
Umeona bwana?
Mm.
Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo.
Mm.
Utaona Mtanzania anaweza kumshobokea mzee wa kizungu kuliko mzee wa Kitanzania.
Mm.
Shobo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tunapozungumzia hakuna maisha bila urithi, lazima tuangalie engo pana ya maisha yetu, kwamba je, urithi tunaorithishana ni kitu gani?
Mm. Mm. Mm.
Na ni kweli hakuna maisha bila urithi, kwa sababu wazee ndio wanatakiwa wakabidhi vijiti kwa vijana.
Mm.
Lakini changamoto tulionao, tuna wazee mafala ambao hawana vijiti vya kukabidhi.
Ese?
Maana maisha yao yote wamekuwa wakikimbiza mizoga.
Hawakukabidhiwa vijiti nao pengine.
Sawa, sina hakika kwamba wakukabidhiwa vijiti. Yawezekana wamekabidhiwa, ila maisha yao yote wamekuwa wakikimbiza mizoga.
Ese?
Sasa mtu aliyekimbiza mizoga maisha yake yote anakuwa na kijiti gani cha kukukabidhi? Kwa hiyo na vijana na wenyewe wanabaki hapo hapo, na wenyewe ni kukimbiza nini?
Mizoga.
Mizoga.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndo maisha tulionao. Sasa ili Waafrika turudi kwenye kuishi, lazima turudi kwenye maisha yetu ya kurithishana, generational wealth.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Shanipata?
Naam.
Sio tunauza viwanja 12 kwa 20. Huu ni umaskini. Unapoona Mwafrika tunaanza kuuziana viwanja 12 kwa 20, sijui 15 kwa 20, ujue tumekuwa maskini.
Mm.
Kwa sababu tumeiga utamaduni usiokuwa wetu. Wazungu walipokuja huku, au wakoloni walipokuja huku na misheni zao, wao kule maeneo yalikuwa yanamilikiwa na landlords, mabwana mashamba, matajiri wachache yani wanyang'anyi wachache walionyang'anya ardhi ya wengi, ndio walikuwa wanamiliki.
Mm. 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 Mhm.
Sisi huku ardhi ilikuwa ni generational wealth, watu wanarithishana vizazi kwa vizazi, koo zinapeana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa wakatuletea falsafa yao na wachache wakaanza kukusanya, wengi wasiwe nayo.
Mm.
Baadaye wanaanza kukata vipande 12 kwa 20. Alafu tunaona ni maendeleo. Ule ni umaskini, sio sustainable development.
Ese?
Kwa hiyo tunaporudi kwenye urithi lazima turudi kwenye asili yetu, kwamba asili yetu urithi wake unasemaje?
Lakini mm.
Ni generational wealth, sio struggling wealth.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kupambana sio maisha, ule ni utumwa na ujinga. Ndio watu watasema, mambo yamebadilika, dunia imebadilika, dunia sio kijiji, bla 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 bla, wataongea hivyo.
Mm.
Lakini swali, unadhani mtoto anayetoka pale kwenye palace ya Uingereza anaweza kwenda kununua shamba ya 12 kwa 20?
Hii kiwanja manake haiwezekani.
Kiwanja? No, ni generational wealth.
Mm.
Tayari kuna vitu vipo, kwa hiyo wanarithishana wao kwa wao.
Sasa mm.
Shida inakuja sisi, urithi wetu sisi ni wa kuuana. That's a challenge.
Mm.
Yeah.
Kwa maana gani kuuana?
Ni unaona sisi wa Tanzania wazee waliokuwepo wakiondoka, wanaobaki wanauana kwa ajili ya mali, wanagombania nguo za marehemu, nyumba and so forth.
Mm. Mhm. Mm. Ardhi pengine nguo. Mm.
Na sio makosa yao, makosa ni waliotangulia wanaoacha urithi, kwamba wazazi wengi wanalea watoto malezi separational.
Mm. Okay. Mm.
Umeona, malezi mtawanyiko alafu malezi binafsi, kwamba wewe unalelewa kivyako, kakako atalelewa kwa mfumo wake, na kuna vitu atakuwa analishwa yeye tofauti na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine ataambiwa ana akili sana shule, kuna mwingine ataanza kutengwa hana akili, mwingine ataonekana anapendwa zaidi, kitu ambacho huko zamani wakati tunaishi kwenye extended family, historically hayo mambo hayakuwepo, watu wote walikuwa sawa,
Mm. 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 Mhm. Na pengine shule haikuwepo.
na shule haikuwepo kwamba tunapimwa akili zetu kwa grade, tulikuwa tunapimwa kwa udugu wa pamoja.
Mm. Na utendaji kazi pengine.
Yes. Hasa sasa hivi tutapimwa kwa dini, tutapimwa kwa udugu, tutapimwa kwa utumwa wetu, wanaita utumishi.
Mhm. Mm. Kwamba mtu ambaye asali kuna namna familia inamtenga,
Inamtenga, yes. Mtu ambaye hajasoma kuna namna anatengwa. Mtu ambaye hajaamua kuwa mtumwa wa mshahara kuna namna anatengwa, anaonekana hana maisha.
anatengwa, au mtu ambaye akisikika ameacha kazi wanamuona ni mwenda wazimu, ni mwehu chizi.
Yes. Yes. Umeona? Yes.
Mm.
Lakini mfumo wetu zamani ulikuwa tunaishi kwa udugu, ndio mfumo wa urithi wa Afrika.
Mm. Naam, naam.
Lakini sasa baada ya utumwa kuingia, Waafrika wamekuwa, yani hata ndugu wa familia moja hawana ule udugu, wanamiliki jina la ukoo.
Mm.
Yani utambulisho wao ni jina la ukoo, sio udugu ule, kwa sababu shule imewaondolea udugu, dini imewaondolea udugu, na mifumo ya kijamii pia iliyosetiwa imewafanya wameondoka kwenye nini?
Lakini sio udugu, sio udugu wa karibu, udugu.
Udugu. Ila wanaitana ndugu, ila hasio ndugu.
Ah.
Umeona? Hiyo ndio athari ya urithi ambayo inatukabili sisi Afrika.
Mm.
Sasa hatuwezi kuwa hivi, tunavyokuwa hivi hatuwezi kuishi.
Mm.
Tunakuwa watumwa kwenye ukuu wetu wenyewe. Hiyo ndio changamoto inayotukabili Afrika.
Mm. Lakini kwenye ishu ya urithi na jaribu kutafakari, najiuliza Kuna jamii hizi ambazo zimekuja kutoka nchi zingine, kwa mfano watu kama Wahindi wamekuja hapa Afrika, nchi hizi za Afrika, Tanzania, wamekuja na tamaduni zao, lakini pia wana kitu tunaita generational wealth.
Yeah.
Wanarithishana mafanikio ya utajiri na mali na nini. Nadhani sasa sijajua wao wamewezaje kufanya hivyo katikati yetu. Wamewezaje?
Wao wameweza kwa sababu wametumia muda kujifunza. Sisi tunatumia muda kudharauliana.
Okay.
Umeona? Kwa mfano watu kama sisi kwenye jamii tunazotoka, aidha watu watakuona we mjuaji, unajidai unajua sana.
Unajua sana.
Badala washukuru kwamba wamepata mtu wa aina hiyo kwenye familia, kwenye ukoo and so forth, kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye nchi, lakini wataona unajidai, unajimwambafai. Sio makosa yao. Kwa sababu watu hawajui watu wanakuja ulimwenguni kwa mission tofauti tofauti.
Okay.
Wangekuwa wanajua wasingeona hao wanajidai. Tena wangeshukuru kwamba at least tumepata watu ambao wamekuja na funguo za kutufungulia milango mingine ambao sio lazima sisi tufungue.
Baadhi ya vitu.
Unajua sio kila mlango duniani lazima ufungue wewe. Kuna milango mingine inabidi ufunguliwe uende. Shida ni kwamba watu wa kawaida hawajui kuhudumiwa.
Wanasema kwa nini yeye hafanyi?
Ehe, umeona? Sasa changamoto ambayo tunayo ni kwamba wenzetu Wahindi wale wameelewa mchezo mzima wa maisha. Sisi kwa sababu ya shobo za ulimbukeni hatujaelewa. Ndio maana Wahindi wanajua economics. Unajua ndio maana mimi nakwambia mara nyingi, kama hujui economics huwezi kuishi. Wahindi kila nyumba wanaoishi wana produce, kama sio barafu ni ubuyu.
Kila nyumba.
Sio umenipata? Kwa sababu wanajua economics inahitaji production, consumption na kurithishana.
Yeah.
Sio umenielewa? Sasa si wenzetu Wahindi ndio hapo wanatuzidia, maana wanajua economics. Sisi kwetu urithi unakuwa ni shida kwa sababu hatujui economics. Tunajua maombi ambayo na yenyewe hatuelewi.
Sasa katika saikolojia ya dini hizi hizi, maandiko haya ya nadhani Wakristo na Waislamu yamezungumzia ishu ya kumwacha baba na mama, kuambatana na mkeo, kuanza maisha yako pembeni.
Yeah. Yeah.
Yamesema sasa hiyo ina maana gani? Imeleta impact gani kwa maisha ya utengano huu? Ni kweli ili ufanikiwe, ili uonekane umekuwa, lazima muache baba na mama?
Si kweli, ule ni ujinga na ni upumbavu mkubwa. Kwetu Afrika anyway, maana yake inaweza kuwa tofauti katika upeo mwingine. Yaani kitu tuzungumze upeo wa hapo wa kawaida.
Huu hapa.
Sasa ili ukitaka, nimeshasema mara nyingi, ukitaka kuliua taifa lolote huwa familia. Sasa unapotengana na baba yako na mama yako, ina maana ile family imekosa power.
Ile family tree tunaita.
Family tree imeshakosa power. Na mke unayemuoa atahisi wewe na yeye ndio maisha yenu pekee yanawahusu nyie. Maana mmewaacha baba na mama, sasa mna maisha yenu pekee. Na ndio maana wanawake wengi hawapatani na mama mkwe, hawapatani na mawifi. Umenipata? Kwa sababu hiyo concept imewaingia kwamba utamwacha baba na mama, utaungana na mumeo, mtakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Wameelewa hivyo. Yawezekana maana yake ni tofauti, ila wao wameelewa hivyo.
Wameelewa vile.
Sio umenipata? Sasa hii ni mipango ya kutenga kuua generation zetu za Kiafrika.
Za Kiafrika.
Maana sisi tunaishi kwenye extended family na ambazo ziko connected.
In nature.
Yes, in nature. Hata kama unaondoka unaenda kuishi sehemu fulani, lazima wazee wakutembelee kujua unaishije. Sio umenipata? Kitu ambacho katika jamii za sasa hivi ni kitu kinapingwa.
Okay.
Unasikia hata wahubiri wanawaambia mama mkwe usiende kwa mkamwana wako ukakaa siku 3 au mwezi. Umeona? Unaona sasa watu wa dini wanavyofanya.
Wanaua ule umoja.
Mama mkwe au baba mkwe usiende kwa mkwe wako mkwelima ukakaa hapo siku 3, ni kosa. Ni kosa gani? Sisi ni extended family. Sawa, unamwacha baba na mama yako, unaungana na mke wako, mnakuwa mwili mmoja. Mnaenda kuishi wapi? Mnaenda kuishi wapi? Kwa sababu kwa tamaduni zetu za Kiafrika unapooa, wazee inatakiwa wakupe eneo la kwenda kuishi. Sio umenipata? Urithi wa kurithishe.
Huo ndio urithi.
Yes. Sio tena wewe utoke uende kustruggle. Haina maana kwamba nasema nataka vitu kutoka kwa wazee. Mimi sitokee hizo familia.
Hapana.
Sio umenipata? So ukiangalia mfumo jinsi ulivyo, unaona mfumo kuna mahali tumefeli kama Waafrika kutoka kwenye misingi yetu, na tumejifelisha sisi wenyewe kwa sababu ya shobo, kushobokea mambo ambayo bila kureason.
Okay.
Sawa, mnapokea shule, mmereason miaka 100 ijayo shule itatupa impact gani? Sawa, tunapokea dini, miaka 100 ijayo Hii dini itakuwa imetusaidia nini? Na ndio hiyo shida inaendelea mpaka sasa hivi kwenye akili za Waafrika. Kila kitu mzungu anachotuambia tunapokea bila kureason. Kwa mfano, watu waliopokea huku kwetu hizi mbegu mpya za matunda kama matikiti maji yako mtaani mwaka mzima.
Naam.
Sio umenipata? Wakati matikiti ya zamani yalikuwa ni seasonal.
Almost karibu matunda mengi.
Na ulimwengu sio kitu cha kijinga. Kila kitu inatakiwa kije kwa wakati wake kwa sababu kina maana. Sasa kwa sababu sisi ni watu wa shobo bila kureason tunapokea.
Okay.
Haya, tumepokea makuku ya kisasa, mabroiler, makroiler bila kureason kwamba hawa watu wanatuletea hawa kuku wapya kwa sababu wanataka tununue dawa, tununue chakula, tununue chanjo. Kwa tunaishi maabara.
Tu.
Sio umenipata?
Sio maisha yetu ya kufuga kuku
Yes. Ambaye anajikuza mwenyewe na kulea watoto wake mwenyewe.
unamwacha hapo anaishi zake.
Yes. Sasa tukikuacha hivyo hatuwezi kukutawala. Kwa sababu tuko kwenye kumonetize humanity, lazima tukutengeneze kitu ambacho tunakucontrol maisha yako yote. Tunakuuzia simu, smartphone, protector, smartphone, protector, charger, bando, line, nini mnaita memory card, vyote hivyo unauziwa, battery, cover, you see?
Memory card. Cover.
Ni humanity monetization. Kwa sababu gani? Shobo ya kuacha vitu vyetu generation, urithi wetu. Umeona? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi vitu vyetu kwa sababu ya shobo tunapokea vitu, wanasiasa wetu wanapokea vitu, viongozi wanapokea vitu bila kuangalia miaka 100 ijayo impact yake ni nini.
Inaonyesha labda hawana uzalendo na taifa lao wakati mwingine.
Shida ndio hiyo tunayosema kwamba sisi changamoto inayotusumbua ni kwamba hatujawahi kujua kwamba bila urithi hakuna maisha. Inatakiwa turithishane ukuu wetu, tamaduni zetu, uwezo wetu na mambo yetu ya msingi yote ambayo tuko nayo katika maisha. Sasa unakuta hivyo vitu sisi hatufanyi. Umeona?
Naam, naam.
Ndio changamoto ambayo tuko nayo inayotugharimu sana mpaka sasa hivi Afrika.
Wachokonozi.